Halo wapendwa wasikilizaji wangu na watazamaji wangu, na wasalimu katika pendo la Yesu. Habarini za uzima, amani ya Bwana iwe pamoja nasi. Ya ni wako wa siku zote Feza Josefu, nina matumaini kuwa kwamba amani ya Bwana i pamoja nawe. Amani ya Bwana i pamoja nasi pia. Ya tunamshukuru Mungu tena kwa wema wake na fadhila zake kutufanya tena kwa majira haya tuwe kama jinsi tulivyo. Mungu atubariki sana wapendwa. Watoto wa Mungu, namshukuru Mungu sana kuweza kunipa nafasi na kibali asubuhi ya leo, mchana wa leo, jioni ya leo, mahali popote ulipo kwa muda wako utakapoweza kunisikiliza. Mungu kuweza kunipa kibali kuweza kuchangia na wewe maneno haya ambayo ni maneno ya wenye hekima. Neno letu linasema vunja ukimya ndani ya ndoa, jenga mawasiliano. Vunja ukimya, jenga mawasiliano. Vunja ukimya na ujenge mawasiliano. Ukimya ni nini mpendwa? Ukimya ni ile hali ambayo mtu ana uwezo wa kuongea, ana mengi ya kuongea, lakini anajifanya kuwa kama bubu. Ukimya ni ile hali ya mtu kubaki kimya na ana maneno mengi ya kuongea, na yeye si bubu, ni mtu ambaye anayeongea kila siku. Lakini mtu atajifanya kuwa bubu kwa mwanamume au kwa mwanamke. Somo linalenga wale watu ambao wako pamoja kwa mahusiano, watu ambao wanaishi kabisa pamoja na watu ambao tayari wako kwenye harakati ya kuweza kuoana na kufunga pingu za maisha. Wapendwa, tumefika mahali ndoa zetu zinavunjika, ndoa zetu kila siku zinakuwa za migogoro, ndoa zetu kila siku zinakuwa za vita na mapambano. Ya Mungu aliweza kuiumba ndoa ili tuifurahie, mwanamke na mwanamume aweze kuifurahia ndoa. Mwanamke na mwanamume Mungu aliwaumba akaweza kuwabariki, akawapa ndoa, akawaambia Adamu na Hawa waishi pamoja kwa lengo moja tu, akaweza kuwabariki na alikuwa pale ili aweze kuwa mmoja wao ambao atakuwa anafanya mawasiliano na wao. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu mwenyewe anapenda mawasiliano wapendwa. Lakini tunafika mahali kila leo ndoa zetu zinavunjika, ndoa zinakuwa za migogoro, ndoa pameonekana kuwa ndio mahali pa vita, ndoa panaonekana ndio mahali pa vurugo. Kila leo makesi ziko kwa serikali, makesi ziko polisi, watu wanastakiana, watu wanapigana, watu wanapasuana, watu wanauana, watu wanafungiana mizigo, watu wanatupiana mizigo nje, watu wanaterekezana, watu wanaachana kila itwapo leo. Mungu atusaidie. Chimbuko ni nini? Chanzo ni nini? Wapendwa, ninataka nikupe madhara 20, madhara 20 inayoweza kufanya ndoa zetu ziweze kuvunjika. Madhara 20 yanayoweza kuonekana ndani ya ndoa pale ambapo tutaweza kujifanya kuwa mabubu na sisi ni watu ambao tunaoongea. Pale ambapo mwanamume atajifanya kuwa bubu ndani ya ndoa au katika mahusiano, na huku yeye ni mtu ambaye ana uwezo wa kuongea, ana mengi ya kuongea na mwenzake, lakini anajifanya kuwa bubu. Na kwa mwanamke pia ni hivyo. Wapendwa, neno la Mungu katika kitabu kile cha Waefeso sura yake ya 4 mstari wake wa 26 na ule wake wa 27. Neno la Mungu linatuambia kuwa kwamba tuwe na hasira lakini tusitende dhambi. Tuwe na hasira lakini tusitende dhambi. Jua lisichwe na bado tungali na hasira. Na pia mstari wake ule wa 27 unasema hivi, ili tusimpe shetani nafasi. Ili tusimpe shetani nafasi. Kumbe tunatakiwa hasira zetu zisitupeleke kutenda dhambi. Hasira zetu zisitufanye tukampa ibilisi Nafasi. Wapendwa, tunaishi mahali pamoja, mke na mume mnaishi pamoja, nyumba moja, kitanda kimoja, shuka moja. Bwana Yesu atusaidie. Wengine wanaweka mpaka begi yao moja, lakini tunafika mahali tunakasirikiana, tunakwazana. Mwanamume amemkwaza mwanamke au mwanamke amemkwaza mwanamume. Mwanamke anaweka hasira, mwanamume anaweka hasira. Wapendwa, jua hasira ni mbaya na ndiyo chanzo cha migogoro ndani ya ndoa. Hasira ni mbaya kwa sababu tunampa ibilisi nafasi ya kuweza kutuhubiria na kututoa katika ule uhusiano wetu ambao Mungu aliutazamia kuona kwetu. Tunampa ibilisi nafasi ya kutuhubiria, tunampa ibilisi nafasi ya kuweza kuzipiga ndoa zetu na kuzitawala ndoa zetu. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema mahali palipo na wivu na magombano na machafuko, hapo ndipo palipo kila roho mbaya. Mahali palipo wivu, ugomvi, machafuko, ndipo palipo kila roho mbaya. Kwa hiyo mpendwa, mahali ambapo tumekwazana na kukasirikiana, mpendwa, tujue kuwa kwamba tayari tumempa ibilisi nafasi. Tayari tumemwachia ibilisi nafasi aweze kutuhubiria, aweze kututawala, aweze kutuongoza. Na mahali ambapo ibilisi anaongoza, wapendwa, roho wa Mungu hayupo. Zara la kwanza ni Mungu kutuacha, ni roho wa Mungu kutuacha tuweze kujiongoza. Na roho wa Mungu akituacha, tujue kuwa kwamba kuna roho wa shetani atakapoweza kutuongoza ndani ya hiyo ndoa. Wapendwa, ndoa nyingi zinaongozwa na roho wa shetani, maana ndani ya ndoa kuna wivu, ndani ya ndoa kuna magombano, ndani ya ndoa kuna kila machafuko, na ni hapo ndipo palipo roho chafu. Kwa sababu gani? Tuliweka hasira, tulikwaziana, tuliwekeana maneno kwenye moyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwanamume alipomkwaza tu kidogo mke wake, alipomkosea tu mke wake, mwanamke akakasirika, akayaweka ndani ya moyo, akajenga ukimya badala ya kujenga mahusiano. Akavunja yale mawasiliano, akajenga yeye sasa ukimya. Akasema amenikwaza na sitamsemesha. Akamkasirikia mume wake au akamkasirikia mke wake, akasema na sasa sitamsemesha, kila mmoja aishi kadiri na anavyotaka. Wapendwa, na tukiwa katika hiyo hali, tujue kuwa kwamba tayari roho wa Mungu alishaondoka na roho chafu, roho wa shetani anatawala na kutuongoza. Na hili liko kwa watu wengi sana. Utakuta watu wanamfanyia Mungu kwa kazi, ni watumishi wazuri wa Mungu, lakini huku wanakwazana, wanakasirikiana na waume zao, lakini wako mbio kwenda kwa huduma, wako mbio kwenda kwa maombi, wako mbio kwenda kuzifanya kazi za Mungu. No, Mungu tayari amekwisha kukuacha. Roho wa Mungu hayuko kwenye machafuko, hayuko kwenye magombano, hayuko kwenye wivu, tayari amekwisha kukuacha. Wapendwa, madhara 10, madhara yako 20, madhara yako 20 ambayo tunapobaki kwenye ukimya, tunapobaki kila mmoja kusema na sitamsemesha tena, nitabaki kivyangu na yeye abaki kivyake. Wapendwa, dhara la kwanza ni roho wa Mungu kutuacha na kumpea roho wa shetani nafasi ili apate kututawala na kuiongoza hiyo ndoa. Na roho wa shetani anapokamata nafasi mahali popote ambapo roho wa shetani anaongoza, mpendwa, jua tu kuna uharibifu, jua tu kuna mafarakano, jua tu kuna matengano, jua tu kuna kudharauliana, jua tu kuna kuchukiana, jua kuna tabia zote mbaya zinaonekana hapo. Zara la pili ni kutokuaminiana. Mwanamke anakuwa amwamini tena mke wake, na mwanamume na yeye pia anakuwa tena amwamini mke wake. Wapendwa, na mahali ambapo hakuna uaminifu, shetani atawahubiri vizuri. Shetani atawahubiri vizuri, maana atawaletea watu huko nje ambao watakaoweza kuja kuwaletea maneno. Unajua mume wako amefanya hivi, unajua mke wako nimemuona na mwanamume fulani, unajua mke wako ndo aliingia, mke wako aliingia pale, mume wako ndo aliingia kwa mama fulani, nilimuona sokoni anaemelea mama fulani chakula, nilimuona mume wako alikuwa ananunuliana manguo, Alinunuliana vitenge sokoni. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu gani?
Kuna ule ukimya, hautapata nafasi ya kuja kumuuliza mume wako tena, zile hasira zinaongezeka. Hakuna uaminifu. Adui amewatumia kuwahubiri, amewaletea watu kabisa ambao sasa wao ndo wanakuwa wanakontrole ndoa yenu, wao sasa ndo wanakuwa wanawaletea maneno mengi ndani ya ndoa yenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Shetani anabaki kukontrole pahali ya Mungu kubaki kukontrole ndani ya ndoa zenu au ndani ya ndoa zetu. Bwana Yesu atusaidie. Uaminifu unatoweka. Mke amwamini tena mume wake. Hata akienda chooni unasema hata kule chooni hayuko kule chooni peke yake. Ni kama kule chooni yuko na mtu mwingine. Anapokawia hata chooni, wewe unakuwa na mawazo mengine, unakuwa unamfikiria vingine. Anapoenda sokoni, mwanamume naye anasema huyu hakwenda sokoni, kuna mahali tu ambapo ameenda, yawezekana tu ameenda na yule baba fulani. Na mtu wa nje atakapokuja sasa kuleta taarifa zingine, hata kama ni za uongo, moja kwa moja mwanamume atazikubali zile taarifa. Kwa sababu gani? Katikati yenu hakuna uaminifu tena, hakuna anayemwamini mwenzake. Ukimya ni mbaya sana wapendwa. Tujenge mawasiliano ndani ya ndoa zetu, tujenge kuongea ndani ya ndoa zetu, tusiwe wakimya kupita kiasi. Hata kama tumekwazana tuongee, hata kama tumeumizana tuongee, tumekoseana tuongee. Ambia mume wako kosa alilokukwaza, ambia mke wako kila alichokukwaza, ambia huyo mchumba wako ambaye mko mnaenda naye kwenye mahusiano kila alichokukwaza, ili apate kukijua na muweze kukitengeneza, ili mgange yajayo, muyaache yale ya zamani, mgange sasa mambo mapya. Bwana Yesu atusaidie sana. Zara la pili, ndani ya ndoa kunakuwa hakuna uaminifu. Kila mmoja amwamini mwenzake, kila mmoja anakuwa haamini mwenzake. Zara la tatu linasema kuwa kwamba kila mmoja anakuwa anajifuatia, kila mmoja anakuwa anajitafutia mwingine wake huko nje. Mwanamume hana tena uhakika na mke wake, mke na yeye ndo hivyo, hataki tena mwanamume amguse, mwanamume na yeye ndo hivyo, hataki tena mwanamke amguse. Ina maana ile hali ya tendo la ndoa haipo tena, ya imeisha kabisa, maana hamsemeshani. Hata kama mlikuwa mnajifunika shuka moja, wengine tena hamtajifunika hiyo shuka moja. Kila mmoja anakuwa kivyake. Wapendwa, sasa na ili kwetu sisi wanawake tunaweza tukawa wavumilivu, lakini kwa wanaume hapana. Ndio maana Mtume Paulo anatuambia tusinyimane, tusinyimane. Mwanamume hana uwezo kwa ajili ya mwili wake, lakini pia mwanamke na yeye hana uwezo kwa ajili ya mwili wake. Na mahali ambapo palipo na hasira, wapendwa, ijulikane kuwa kwamba tendo la ndoa halina nafasi hapo, kwa sababu kila mmoja amemkwazikia mwenzake, kila mmoja amemkasirikia mwenzake. Na hii ni mojawapo ya chimbuko, na hii ni mojawapo ya waume zetu kuanza kujipatia michepuko huko nje, ni mojawapo ya wanawake wengine pia kuweza pia kuanza kujitafutia waume wengine huko nje. Mungu atusaidie, tuvunje ukimya, tujenge mawasiliano ndani ya ndoa. Kabla tujafika mbali, wapendwa, Waswahili wanasemaga hasira ni mgeni mbaya sana. Na hasira wakati mwingine anakuaga anatucheka. Kama angali anakuja kwako, hatakwambia kabisa kwa kasi, fanya hivi, fanya hivi, asikuonee, fanya hivi, fanya hivi, na wewe una uwezo, fanya hivi, fanya hivi. Unaona vile jinsi hasira anavyokuhubiria, unajikuta unaharibu kila kitu. Na unapokwisha kuharibu kila kitu, tena anaanza kukucheka. Anakuambia, si nilikwambia, ona unafanya nini sasa? Ona sasa unakuwa wapi? Ona sasa nilikwambiaga. Tayari yeye alishajiendea, tena anaanza kukucheka. Huyo ndiye hasira, ni mgeni mbaya. Ondoa hasira mama, hata kama umekwazwa. Ondoa hasira baba, hata kama umeumizwa. Kuongea ndiko kunakoweza kumaliza kila kitu. Maongezi ndiyo yanayoweza kufanya tuweke kila jambo sawa, lile ambalo aliko vizuri, lile ambalo limekuumiza, limeniumiza. Tunapoongea ni hapo ambapo tutaombana msamaha, ni hapo ambapo tutaweza tena kusameana, ni hapo ambapo tutasema hapana, kumbe nimekukosea, tusameane na tuanze tena Mambo mengine mapya. Bwana Yesu atusaidie. Vunja ukimya, jenga mawasiliano. Jenga mawasiliano, vunja ukimya. Ukimya mama unaasirisha moyo wako bure. Ukimya baba unaasirisha moyo wako bure. Kila mmoja anaanza kujichepukia, kila mmoja anaanza kujitafutia mrembo huko nje, kila mmoja anaanza kujitafutia ni nani ataenda naye, kila mmoja anakuwa anajitafutia yule ambaye atakayeweza kumtuliza. Bwana Yesu atusaidie sana. Hilo ni zara la tatu. Zara la nne ni mgogoro katika hisia. Mama unakuwa na hisia mbaya, hisia zinakuwa mbaya. Shetani anaanza kukuhubiria, anaanza kukupeleka kwa mambo tofauti. Shetani anaanza kukuhubiria kwa mambo mengi ambayo wewe ulikuwa hata hauyafikirii. Anaanza kuhubiria tu mabaya, maana shetani ndiye baba wa mabaya, na mawazo yake yeye tangu zamani yaliharibika, ya kutaka tu kujiinua na kutaka tu kuharibu. Mawazo ya upinzani yanatokana ndani ya shetani. Shetani anakupa hisia zilizo tofauti na hisia ulizokuwa nazo mwanzoni, anakuharibu kisaikolojia. Bwana Yesu atusaidie sana. Hilo ni zara la nne. Zara la tano, matokeo mabaya ya kiafya. Kwa sababu tayari kuna mgogoro, kwa sababu tayari hisia zimevurugika kisaikolojia, hauko tena vizuri, unajikuta mama unaingiwa na hali ya magonjwa. Na ndiye maana wamama wengi ukiangalia, wanawake wengi ni wagonjwa wa presha. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi wakina mama uwaga sana tunahifadhi vitu ndani ya mioyo yetu. Kwa sababu sisi wamama tunakuaga sana tunakwazika, badala ya kuongea ili tuyamalize yale yaliyoko ndani ya moyo wetu, tunaendelea kuyahifadhi. Ndiye maana Sulemani anatuambia, linda sana moyo wako kuliko kila ukilindacho. Mama, badala ya wewe kulinda moyo wako, unaendelea kulindana na vitu, unaendelea kulingana na yale ambayo mume wako aliyokutendea, unaendelea kulindana na yale ambayo unayokuja kuambiwa, unaendelea kulindana na hasira ndiyo unayolindana nayo kwenye moyo wako, badala ya kujua huyo moyo wako ndiyo chimbuko ya kuishi kwako. Moyo wako unapokuwa na amani na furaha na kuondoa kila kitu ndani ya moyo, hicho ndicho kitakacho kukusaidia uishi maisha marefu, uwe na maisha marefu ya kuishi, uepukane na haya yote magonjwa sugu ambayo ni magonjwa hatarishi, magonjwa yasiokuwa na dawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Magonjwa ya presha yanatokana na mawazo, yanatokana na kuhifadhi vitu vingi, yanatokana na ukimya mwingi ndani yetu, yanatokana na ukimya wa muda mrefu ndani yetu. Huku tunaathirika, huku tunaumia, huku ndani ya mioyo yetu tunalia, lakini kwa nje tunajifanya hatuna chochote. Hata watu watakapotuuliza tunasema hata niko sawa tu, niko sawa. Uko sawa nini mama, mbona unakonda? Uko sawa nini mama, mbona afya yako inaathirika? Uko sawa nini mama, mbona uchangamki tena ulivyokuwaga zamani? Sema. Na hakuna mtu wa nje atakayeweza kuja kumaliza haya yote ndani mwenu. Ni nyie wawili, kama jinsi mlivyoweza kukutana nyie wawili mkapendana, mkaweza kuingia kwa mahusiano yenu nyie wawili, mkaingia kwenye pingu za maisha nyie wawili. Mama, usitarajie mtu wa tatu ndo atakuja kuitengeneza hiyo ndoa. Baba, usitazamie mtu wa tatu ndiye atakaye kuja kuitengeneza hiyo ndoa. Watengenezaji wa hiyo ndoa, wa kurejeza amani na upendo tena na utulivu ndani ya hiyo ndoa ni nyie wawili, mliyekwazana, aliyekwazika na aliyekwaza. Nyie wawili kupata nafasi ya kuweza kutengeneza, nyie wawili kupata nafasi ya kuweza kujenga mawasiliano, lakini kuvunja ule ukimya, kwa sababu hakuna jambo linalotendeka pasipokuwa na watu kuongea. Lazima muongee, ndiposa mtaweza kuyajenga yale yaliyopo na kuyaondoa yale yaliyotendeka na kusimama katika yale mapya ambayo mnayokwenda kuyajenga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Watu wengi wanafika mahali wanakuwa na magonjwa ya presha, wengine vidonda vya tumbo, wengine vichwa vinakuwa vichwa sugu visoishaga kuuma. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya haya, kwa sababu ya hasira. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya yale mnayoyahifadhi ndani ya mioyo yenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kale ulikoweza kutendewa na ukakaweka ndani ya moyo wako na ukampa ibilisi nafasi. Mungu atusaidie. Neema ya Bwana ipate kutufunika. Jambo la sita. Jambo la sita, walio wengi wanakuwa wanakata tamaa ndani ya ndoa. Wanakata tamaa, mke anakata tamaa, anaanza sema kwa nini nilikutana na hiki kibaba? Kwa nini nilijuana na hiki kibaba? Mwanamke anakuwa anasema nilikuwaga na yule kijana wangu mimi aliyekuwa ananipenda mwanzoni, ningiliolewaga na ule, labda haya yote yasingilinikuta. Jambo ndogo tu ambako mliweza kuanza huko kwa hasira, ambapo mliweza kumpa ibilisi nafasi, Mungu akatoka, mkabaki na shetani anawaongoza, mkabaki na roho mbaya ya adui ambayo inawatawala na kuwaongoza, mkajikuta mnafika kwa haya yote. Mwanamume anakuwa anajuta, nilikuwaga na mke wangu kabisa, yule binti na alikuwa ananipenda na alikuwa ananiheshimu. Mwanamke na yeye anakuwa anasema na mimi nilikuwa na yule kijana wangu, kweli ningeliweza kuolewa na yule. Ona jinsi mke wake anavyokuwa na furaha ndani ya ndoa yake, ona jinsi mke wake alivyo. Mwanamume na yeye anasema yule mke wangu kweli, yule ndo angilikuwaga mke wangu, hiki kama nilikutana naga nacho, kwa nini? Mnakuwa mnaitana hata majina yale ambayo ni majina mabaya ya kuchukiana, ya kuchafuliana. Bwana Yesu atusaidie. Kila mmoja anajuta kwa nini alikutana na mwenzake. Kwa nini alikutana na mwenzake? Kukata tamaa kuishi ndani ya ndoa. Watu wengi wako kwenye ndoa lakini wanakata tamaa. Watu wengi wako kwenye ndoa lakini wanakata tamaa. Wanavunjika mioyo kwa ajili ya vile jinsi walivyokutana na wenzi wao, kwa yale wanayoyapitia na wanayoyaishi na yale wanayoyahifadhi ndani ya mioyo yao. Wanakata tamaa, wanavunjika, wanavunjika mioyo, wengine usiku kucha wanakesha wanalia. Mungu atusaidie sana. Hasira ni mbaya sana wapendwa. Hasira sio nzuri. Jua lisianze asubuhi mpaka jioni unakasirika tu. Wamama wengi hata siku tatu, hata wiki, hata mwezi, hakuna anayeongelesha mwenzake ndani ya ndoa. Mwezi mzima baba ongeagi na mke wake, na mke na yeye aongeagi na mume. Hata mume anapoweza kuja kumtikisa mwanamke anasema, toka niache, unanigusia kwa nini? Hataki hata kuguswa. Mungu atusaidie sana. Jamani, ninamshukuru Mungu sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu hii hali nilikuwaga nayo. Kabisa kabisa nilikuwaga nayo. Lakini wakati nilipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kweli aliweza kunitolea hii tabia. Nilikuwa na hiyo hali, mimi nilikuwa nayo. Tena mimi naweza nikamaliza hata mwezi, hata miezi miwili kabisa. Hata miezi miwili. Wamama, ndoa zetu ziko kwenye hatari kwa sababu ya kukosa maongezi. Kila jambo baya linajitokeza na kufika kwenye ndoa zetu kwa sababu tu ya ukimya, kwa sababu tu ya kukosa maongezi, kwa sababu ya ule ukimya. Ukimya ndiyo chanzo wapendwa, na ukimya hauji bure, unakuja na kukwazika, unakuja na kuumizwa, unakuja na kukosewa, unakuja na ile hali ambayo inayotuhubiria kusema kuwa kwamba amekuumiza, achana naye na umuone hivyo hivyo kadiri jinsi alivyo. Lakini wapendwa, inatuasirisha sana. Mimi nilipitia hapa na ndoa yangu kwa muda mrefu ilikuwa ya machozi, ilikuwa ndoa ya kulia, ilikuwa ndoa iliyojaa vurugo, ilikuwa ndoa ambayo ni ndoa ya huzuni nyakati zote. Lakini ashukuriwe huyu Mungu. Ninamshukuru sana Mungu nilivyoweza kumjua. Ya jambo la kwanza Mungu kulitoa kwangu ilikuwa ni hasira. Kweli nilikuwa ninanuna kila saa. Kila saa nilikuwa nikinuna, kila saa mimi nimenuna tu.
Mimi nimenuna, sura yangu utaikuta imebadilika. Sura yangu utaikuta imebadilika, lakini hivi sikwagi nakasirika tena. Huwaga tu ninacheka. Haleluya, nampenda sana Yesu. Nampenda sana Yesu. Na ndiye maana mama, unapojikuta umeokoka, umempokea Yesu, lakini ungali na matabia ya hasira hasira, tuko na mashaka na imani yako. Tuko na mashaka kabisa na wokovu wako. Wokovu wako haujakamilika. Haujakamilika. Hasira hutokana na shetani, hasira haitokani na Mungu. Maana walio wengi kwa ajili ya hasira wamefanya mambo mabaya sana. Wengine wameuana, wengine wameumizana, wengine wamefanya maamuzi ambayo saa hizi wameweza kuanza kuyajutia kabisa kabisa. Hasira ni mbaya sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Walio wengi wako kwenye ndoa wapendwa, lakini sasa wanakata tamaa ya kuishi ndani ya ndoa. Hawafurahii tena ndoa, hawana tena furaha na ndoa, kwa mwanamume na kwa mwanamke pia. Chanzo nini? Makwazo yaliyoanza, hasira ikaja, ibilisi akaanza kutuhubiri. Jambo la saba linasema mwanamke na mwanamume wanakuwa wanakomoana. Mke anakuwa anamkomoa mume wake na mwanamume anakuwa anamkomoa mke wake. Na hili liko lingi sana. Utakuta mwanamke anakuwa anaongea na simu, mwanamke anatoka bila kuaga anaenda, mwanamume na yeye anakuwa anaenda huko, anaenda usiku, anaenda asubuhi, anakuja jioni, anaenda asubuhi, labda atakuja tena asubuhi nyingine, siku mbili yuko huko. Wengine wanaanza kulewa, wengine wanaenda ovyo, hakuna tena wa kumuuliza mwenzake, hakuna tena anayekuwa na haja ya mwenzake. Kila mmoja mnakuwa mnaonana tu pale nyumbani, mnakuwa mnaonana kama pale nyumbani kama kaka na dada, kama watu ambao hawajuani, kama majirani wasiopatana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nyumba moja, wengine wanalala nyumba moja, walishakuwa tayari na vyumba viwili. Mke analala kwake, mume analala kwake. Mke analala na watoto, mume analala huko. Bwana Yesu atusaidie sana. Mmoja labda analala chini, mwingine analala kwa kitanda. Bwana Yesu atusaidie sana. Haya yote yanatokea, chanzo ni nini? Chanzo ni hasira hiyo. Chanzo ni hayo makwazo mliokaribisha na mkamwachia ibilisi akaweza kuwatawala na kuwakontrol. Mwisho matokeo yake ni mabaya. Mwisho matokeo yake ni mabaya zaidi. Kukomoana kunafika ndani ya ndoa. Na mahali ambapo watu wanakuwa wanakomoana, wapendwa, hapa pia hapana tena uzuri. Kwa sababu kila mmoja anataka sasa kujionesha kwa mwenzake, ataniona, atanijua. Kama alikuwa hajanijua, atanijua sasa, ataniona sasa. Hatajua kama na mimi ninaweza kuyafanya hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Wa matelefone wanakuwa wanapigana matelefone hapo, hata kama mke atasikia yeye ajali, hata kama mume wake atasikia yeye ajali. Wengine wanakuwa wanajipodoa, wanavaa, wanaenda, anavaa vizuri, anajipodoa, anaenda, ajue hata anakoenda, anaenda anazunguka zunguka ovyo ovyo tu, mradi tu amkomoe mume wake, mume wake abaki tu anaendelea kukasirika na kukwazika, huku mume akijua mume wangu, mke wangu anaenda kwa wanaume wengine. Bwana Yesu atusaidie. Mnakuwa mnakomoana watu wawili ndani ya nyumba. Sio jambo nzuri. Sio jambo nzuri. Tuvunje ukimya. Haya yote yanatokana na ukimya. Jambo la nane, chuki inakuwa kati yao watu wawili. Mnakuwa mnachukiana. Nyie watu wawili mnakuwa mnachukiana. Kila mmoja anamuona mwenzake ndo mbaya. Hata watu wakiwaita watake suluhisho kutoka kwenu, utasikia mwanamume anasema mumuulize yeye, ule njo mbaya. Mwanamke naye huyo hapo ndo mbaya, msiniulize mimi, mumuulize yeye. Watu wanashindwa, wanachanganikiwa, watawamuaje? Watu hawaelewi mbaya ni nani na mzuri ni nani. Kila mmoja anakuwa anajitetea kibinafsi. Kila mmoja anakuwa anapenda yeye aonekane ndiye mzuri kuliko wengine. Kila mmoja kwa upande wake anakuwa sasa anajisafisha. Na ni hapa utakuta hata mwanaume anakuwa na rafiki zake anazungumzia habari tu za ubaya wa mke wake. Yale yote mazuri ambayo mke wake aliyafanya hawezi tena akayaongelea, anaanza kumchafulisha mke wake. Mwanamke na yeye ni hivyo, anapoenda kwao, anapoenda kwa marafiki zake, kwa ndugu zake, anakuwa tu anazungumzia mume wake. Mume wangu ni hivi, mume wangu ni hivi, mume wangu ni hivi. Mabaya yote ya mume wake na mengine ataongeza ya ziada.
yasiyokuwa kweli. Kwa sababu gani? Amchafulishe mume wake, na mume wake na yeye aendelee kuonekana tu ndiye mbaya mbele za watu na hata mbele za ndugu zake, mbele za marafiki zake. Mume wake azarauliwe, haonekane ni mwanaume ovyo, haonekane ni mwanamke ovyo, hafai, hana sifa za kuwa mwanamke, wala mwanamume wake hana sifa za kuwa mwanamume. Lakini wapendwa, tunajichafulisha sisi wenyewe. Utakuwa unajichafulisha wewe mwenyewe na kujizaraulisha wewe mwenyewe. Unaiachia dunia faida. Dunia unaiachia faida. Dunia inarangua na dunia inawajua nyie ni watu gani. Na hivyo ambapo nyie wenyewe ndio mnaopeleka hizo taarifa zenu na kuchafuliana nyinyi kwa nyinyi. Mpendwa, jua kuwa kwamba wale unaosemezana nao hawatabaki kimya, na wao watasemezana na wengine. Nyie wenyewe ndio mlianza kuchafuliana na kudharauliana. Nyie wenyewe ndio mlianza wamoja kujisafisha na wengine kujichafua. Wale wanaoambiwa watatangaza hizo taarifa zenu. Unajua mama fulani, baba fulani aliniambia hivi kuhusu mke wake, mke wake ni 1 2 3 4 5. Ule mke ni mwanamke mbaya, mwanamke mchafu, mwanamke malaya, mwanamke mwizi, mwanamke asiyorizika, tabia zote watasema. Mwanamke na yeye, unajua baba fulani sikia jinsi mke wake alivyokuwa anaongea. Kumbe yule mwanamume ndo jinsi alivyo vile. Muone vile tu mchana amevaa suruali, utafikiri labda ni mtu. Mtachafuliana matusi hata ya nguoni, yote mtachafuliana. Mungu atusaidie. Mnapatia ulimwengu faida. Mnajizaralisha wenyewe. Mnajitangaza wenyewe. Kwa sababu gani? Ya kitu kidogo ambacho mngilikaa chini mtengeneze na mkimalize, lakini kinawafikisha kwa makuu. Chuki imeingia. Chuki imeingia. Wengine sasa huo wakati ndo sasa wakati wa kuanza kutupiana maneno. Utakuta mwanamke anachukua zile message au yale maneno ambayo ni ya kuweza kumtupia mume wake, anaweka ku status yake, anaweka maneno ya kumchafulia, ya kumchafulia mume wake au ya kumkomoa mume wake. Bwana Yesu atusaidie. Oh, wakina mama mpo, wakina baba mpo, wanandoa mpo. Mungu atusaidie sana. Utakuta status ni maneno tu ya kukomoana, ni maneno tu ya kujulishana kuwa mimi tena sio wa kwako. Mimi si level yako. Nilidanganyika kabisa kukutana na wewe. Acha wapite. Acha wapita wakukua wa kwetu. Maneno ya kutupiana, maneno ya kukomoana. Bwana Yesu atusaidie. Mungu atusaidie sana wamama, tuvunje ukimya ndani ya ndoa, tuvunje ukimya wa baba, tuvunje ukimya vijana ambao mnakwenda kuingia kwenye mahusiano. Hata umekwazwa, tafuta mbinu za kuongea ili mtengeneze. Mtamaliza kwa kuongea, hamtamaliza kwa kuchukiana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaishia hapo, tukutane kwa pati nyingine ya pili. Maana ni madhara 20, madhara 20 yanayosababishwa na ukimya ndani ya ndoa. Mungu akubariki. Shalom.